Mtazamaji, hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili. Mimi ni Suleiman Omari na leo tunaendelea tena na mchakato wetu wa kuendelea kuwasaka wakali wa jiko. Hili ni group number 4 na wako tayari kwenye seti zao, tayari kuonesha ujuzi wao na ufanisi wao wakiwa pale jikoni. Nikwambie tu kwamba leo tuko na Safaz Mohamed, guest judge kutokea EAGM, wasambazaji wa vifaa vya Luminarc. Kama unavyoweza kuona, nikisema Luminarc ni hivi vyote ambavyo unaweza kuviona kwa hapa. Unaweza ukatumia kusave chakula chako, kupresent ukiwa nyumbani, hotelini au sehemu yoyote ile ambayo unaweza kuvitumia. Tuende mapumziko, tukirejea tutaanza na shughuli yetu rasmi ya siku ya leo tukiwa na group number 4. Usiondoke, karibu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Na mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni muda wetu sasa wa kuanza kile ambacho tunapaswa kukifanya kwa siku ya leo tukiwa na group number 4. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja yuko tayari. Tuko tayari? Lazima ufurahie kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo nafurahi kuona kila mmoja ana hamu ya kuonyesha kile ambacho anacho, si ndio? Sasa kabla sijaenda mbele zaidi, nikwambie tu kwamba kwenye kila meza kuna apron. Hiyo apron unaweza ukaivaa kwa ajili ya sasa tuanze mchaka mchaka wa siku ya leo.
Yes, kila mshiriki amevaa apron yake na ukiona hivyo basi ujue kwamba jiko liko tayari kuwaka, washiriki kuonesha sasa kile ambacho wanacho kwa siku ya leo. Task ya leo ni meat, nyama. Tunatengeneza chops, sawa? Na pale gengeni kuna aina mbili za nyama. Kuna nyama ya kondoo, neck, shingo, pamoja na fillet beef, nyama ya ng'ombe, sawa? Kwa hiyo wewe utaamua kuchagua mojawapo ambao unaona unaweza ukatengeneza kitu kizuri kikawa impress judges. Lakini pia ukishachukua vitu vyako pale gengeni unaenda mara moja kuchukua. Kwa hiyo ukienda gengeni nenda mara moja, chukua kile ambacho unaona kitakusaidia kwenye hizo nani zako mbili, fillet beef pamoja na nyama ya kondoo neck, unaenda mara moja. Lakini hapa kwenye sehemu ya Luminarc, kwenye hivi vyombo vyote hivi unaweza ukaja mara nyingi uwezavyo kuja kuchukua vitu vyako hapa, sawa? Kwa maana hiyo ukishachukua ile nyama, dish ambayo unatengeneza wewe unabuni kichwani mwako. Main thing ni vitu viwili, nyama ya kondoo ile neck, nyama ya shingo pamoja na fillet beef, nyama ya ng'ombe. Sasa ukishaichukua vya kuletea mbwembwe mbwembwe njonjo njonjo zote ni jukumu lako sasa wewe mwenyewe kuweza kuwa impress judges na kuonesha kwamba wewe ni mkali wa jiko. Tuna dakika 40 kuweza kukamilisha hichi, sawa? Nitahesabu 1 2 mpaka 5. Nikishamaliza hapo then tutaanza heka heka zetu rasmi kwa siku ya leo. Tuko sawa? Tuko tayari? Okay, 1 2 3 4 5. Kila la heri.
Na ndio maana tumeweka portion mbili tofauti ili speed ya mtu kwanza ikimfikisha pale gengeni atajua kipi ambacho akichukue kwa haraka ambacho yeye anahisi anaweza kukifanya kwa uzuri zaidi.
Napenda sana kupika. Mimi kupika naona ni part ya therapy yangu ambayo nikiwa na stress na nini napenda kuangalia video za mapishi au kuingia jikoni kupika. Huyo ni Stella Geoffrey.
Rukia anapenda kupika. Yaani kupika kwangu ni muda wowote, saa yoyote, yaani napenda tu, iko ndani ya damu yangu.
Yaani mtegemee vyakula vizuri. Mimi niko vizuri. Niko vizuri kwenye kupika. Napika vyakula tofauti tofauti. Kwa hiyo, yani ladha ni nzuri. Hiyo ndio itakuwa tofauti yangu na umakini.
Grace anaweza kupika chakula chochote, ila mi chakula ninachokipenda ni tambi pamoja na nyama.
Group number 3 ilituangusha sana. Tukaona tuweke leo task ambayo ni naweza kusema sio rahisi, lakini ni kitu ambacho kimezoeleka kufanyika nyumbani.
Kwa tukataka kuona ubunifu wao kwa jinsi watakavyotumia kile tulichowapa kubuni vyakula tofauti na jinsi watakavyokuwa wamekipresent.
Lakini nyama na
Ah, okay. Ulipata pati gani ya nyama? Pata ya kondoo. Kwa hiyo chakula chako kinaitwa nini?
Chips na nyama.
Yes. Natengeneza, okay, beef stir fry na Italian herbs potatoes. Yeah. We're going to make it a little bit spicy with veggies. Hope you guys will enjoy.
Shamba. Unapika nini?
Napika nyama ya kondoo roasted na pasta za nazi.
Hiyo roast nyama ya kondoo.
Roast nyama ya kondoo na nini?
Na pasta za nazi.
Pasta za nazi.
Kwa hiyo unaifry hapo.
Na ifry alafu nitakuja kuisoti na veggie.
So Grace leo natupikia tambi na nyama.
Task ya leo nilivyoipokea ilikuwa sio rahisi, kwa sababu yani ni kitu ambacho hujakipanga wewe. Tofauti kitu ambacho unafikiria kichwani na kitu ambacho unakikuta tu. Kwa hiyo kuna ugumu fulani wa kuanza kufikiri upike nini haraka haraka, kiende na kampani gani haraka haraka.
Lakini hiyo pia sio sababu ya kwamba kama umepata portion ambayo labda hukuitarajia kwamba ndio iwe kigezo cha kufanya wewe usitengeneze kitu bora. Hiyo ni challenge na haya ni mashindano. Kwa hiyo pale unapofika gengeni, kitu ambacho naweza kuwashauri, unapokutana na kitu tofauti na kile ambacho umekiexpect, kifanyie kazi kiubunifu zaidi kuliko hata kile ambacho umekiexpect, kwa sababu hicho ndio tunachokitarajia kukiona kwa washiriki wote. Hakuna mshiriki atakayekuja hapa akakutana na kitu ambacho tayari kwenye kichwa chake aliexpect atakikuta, haitakuja kutokea.
Muda unazidi kuyoyoma, zimesalia dakika 15. Dakika 15 kukamilisha dish. Kwa hiyo tuchangamke kidogo ili kuweza kukamilisha kwa muda ambao tumeambiwa. 15 minutes remain. Dakika 15. Okay.
Well, mimi wakati naenda sokoni nilikutana na beef fillet. Nilikuwa natamani sana nisipatane na mbuzi, maana mbuzi iko tricky kidogo kuipika kuliko ni beef fillet. Kwa nikapata beef fillet, nikatengeneza quick stir fry nzuri tu, nikahakikisha kwamba najua majaji wanapenda vitu vitamu, kwa nikapika chakula ambacho mimi mwenyewe napenda kula nyumbani.
Na dakika 4 kamili kukamilisha dishi lako. Dakika 3 na sekunde kadhaa ndio zimesalia, kwa hiyo hakikisha spidi ya mikono yako inaendana na muda ambao unakutajia. Kwa hiyo changamka kidogo. Muda sekunde 30 zimesalia kukamilisha dishi lako. Kwa hiyo jitahidi kuchangamsha mikono yako within 30 seconds uwe umeshamaliza jambo lako. Sekunde 20 zimesalia. Sekunde 15. Sekunde 10 zimebaki. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Okay. Hongereni kwa kazi nzuri, lakini poleni pia kwa mihangaiko ya jikoni. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja amekamilisha kile ambacho alipaswa kukifanya.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Leo ni tarehe 25. Okay. Kuna sahani nzuri na glass kwa ajili ya wageni.
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Na mtazamaji wa Mkali wa Jiko, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye group number 4. Judges wamepita, wameona kile ambacho washiriki wamekifanya kundi hili, lakini kwa sasa washiriki washakamilisha kazi yao. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni judges kuweza kuonja kumda kile ambacho washiriki wamekifanya. Kwa hiyo judges, karibuni kuweza kuonja ile ladha na ubunifu na ujuzi ambao washiriki wameuonesha, basi tuweze kufahamu, je, yaliyomo yamo? Mimi na mimi pia nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuonja, nione washiriki hao kweli kile ambacho waliambiwa wakifanya wamekifanya. Judges, karibuni kwa ajili ya kuweza kutia kinywani kile ambacho kimeandaliwa na washiriki wa grupu hili la 4.
Rukia, tunaomba sahani yako. Moja tu. Soma. Haya, tuambie umetayarisha nini?
Nimewatayarishia chipsi na nyama na chakula na salad ambayo nimeweka hapo. Kuna rice pia na tomato.
Okay, naona wewe ni mchoyo kidogo. Sababu the piece we gave, piece tuliokupa nyama ni kubwa lakini umeichop. Kwa nini?
Nishazoea kupika.
Kwa hiyo umefanya. This is not even, sio, it's not even a portion.
Muda kutokana na time pia.
Time ingezuia nini kupika the whole portion? Cooking time ni the same.
Inawezekana ni kama anafanya tuna diet, maana kaweka veggies nyingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba on another side anahitaji kule veggies nyingi, salads.
Sawa, niambie umemarinate vipi nyama?
Nimeweka tangawizi na ajinomoto na masala, nimeweka na pilipili mchoma kidogo na chumvi na ndimu.
Kausha. Hii imekuwa raba. Ni raba. Umeionja hii nyama? Chumvi ni nyingi mno. Yaani unaitafuna mpaka crunchy chumvi unaisikia.
Basi nimechanganya
Sasa wakati wa kupika inabidi ujue kubalance chumvi kutokana na portion ya nyama uliopewa. If you are a good cook, you don't even have to taste. Lakini tuna encourage kila mtu wakati anapika lazima aonje. Kwenye kupika sidhani kama kuna mtu anakatazwa kuonja. Grace, you're very generous. Grace, umepika nini?
Tambi kwa nyama.
Tambi na nyama.
Ndio.
Nyama umeitayarisha vipi?
Nyama nilivyoikata nikaweka chumvi, nikaweka na ndimu.
Basi.
Ndio.
Na tambi umezipikaje?
Tangu kwenye kupika nimeweka hoho ya njano, hoho ya kijani, nimeweka kitunguu, nyanya, pia nikaweka na biriani masala.
Umeweka biriani masala. Okay. Sasa mimi nikiangalia chakula, hizi nyanya zote ni mbichi kwanza. Hazijaiva. And then hii portion ya almost watu watatu. Just try this. Ulipata hii part ya nyama ya fillet. Spice. Inakia, yani spices zinasikika kuliko hata nyama yenyewe. Na wewe ndio umepata part nzuri ya nyama. Umepata fillet. Kwa tuna expect kitu kizuri kutoka kwenye fillet. Parts ngumu ni ya neck, sehemu ya shingo ya kondoo. Lakini hii nyama, yani there's so much you can, kuna variety nyingi unaweza kupikia kwa hii nyama.
Kwa hiyo hizi veggies, nyanya zinaonekana nyingi kwenye tambi yako.
Na ubaya ni kwamba hazijaiva.
Aidha ungekuwa unataka kutumia nyingi, labda ungeziblend au ungeziivisha kwanza ili zisionekane nyingi kiasi hiki.
Asante. Stella. Asante. Tuelezee chakula chako.
Well, mimi nimepata beef fillet nikaitengeneza stir fry. Nimetumia method ya velveting, unaweka cornstarch kidogo kupata ile rojo rojo na nyama isikauke sana. Pia nimetengeneza pan fried, pan roasted, nime parboil kidogo viazi alafu nikaviroast na butter, nikaweka na Italian herbs. Karibuni. Ukipenda ndimu unaweza ukakamulia kidogo kuongeza kale kazing.
Thank you. I enjoy your excitement.
Chakula kinanifurahi na furahi.
Now this looks like exact portion.
Yeah.
Naona judge hajaongelea portion instead. How is it?
Very balanced. Very balanced. I taste the herbs, they are very balanced. And the sauce ambayo umetumia pia kwenye beef, it's very balanced.
Yaani inavutia, ukila unatamani uendelee.
Yeah, unatamani endelee kula. I know this plate is gonna, I'm taking it with me.
Yaani inatia hamu. The only thing for me, kama vile zimeiva zimepitiliza kidogo, lakini zina taste fulani ambayo
Yeah. It makes you want to eat more.
want to eat more.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you.
Now the presentation, it's okay.
Thank you. Now this is what we call presentation. Okay, umetupikia nini?
Nimepika rosti ya nyama ya kondoo ya sehemu ya shingo na pasta za nazi.
Okay. Okay. Hii decoration yake ni zucchini au ni matango ni?
Ni zukini matango nimekosa.
Okay. How did you marinate this?
Nimeweka pilipili mtama, garlic, ginger, coriander, Aromat na mafuta nikachanganyia pamoja.
Hizi pasta umezipika vipi?
Pasta nilichemsha maji nikaweka pembeni, baadaye nikaweka mafuta kidogo, nikasoti kutafuta hiyo brown kidogo, alafu nikaweka maji kidogo, nikaja nikatia na tui la nazi, nikaweka na aromat na kachumvi kidogo.
Wakati unapika na kutembelea, nilikuwa najua, I was so curious kuona hii utaipikaje na nazi and it goes how itaenda na hii. But nilipokula something different and I liked it.
Asante.
Hata mimi nilikuwa na swali hilo kwamba tunakulaje rosti na tambi za nazi.
Tambi za nazi.
I was bit wrong, maana nilijua utaweka sukari, lakini kwa vile ni salt, of course itaendana.
Me too. Salty, yes. Yeah.
I think hiyo ni creativity ambayo tunaweza tukaongelea. Tumezoea tambi za nazi zinakuja na sukari.
That's fine.
I think it's fine. Kwenye huko all spices unazisikia
Unazisikia.
na imeiva vizuri, sio ngumu, it's not a rubber.
Yeah.
Ukitafuna ni nzuri pia.
Asante. Okay, tumepata moment ya kutest chakula chenu kila mmoja wenu. Na sasa tuta take break, tukirudi tutakuja na marks, then we'll know nani anaendelea na nani anaenda.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Okay, wote mlipatiwa dakika 40 mkapewa instructions za nini tunataka kukiona kwenye task ya leo.
Ndio.
Wakati mnapochukua mahitaji pale, ni mwanzo wa kuanza kuobserve kitu mnachokifanya. Kila mtu alichukua muda wake kwenda kuchukua mahitaji pale, na tulikuwa na portions za aina mbili tofauti, protein za aina mbili tofauti. Kulikuwa kuna nyama, lakini moja ilikuwa ni steak fillet, fillet beef, Na nyingine ilikuwa ni nyama ya kondoo. Na tulikuwa tuna expect kila mmoja aliyopata kipande chake apike pishi ambalo litasimamia kwenye kipande alichokipata. Wewe ulipata nyama ya kondoo.
Ndio.
Wewe ulipata
Steak.
Na wewe pia ulipata nyama ya kondoo. Unfortunately, wote wawili ambao wamepata nyama ya kondoo hawakudeliver vile tulivyokuwa tunataka. Ni kwamba mlikatakata ile portion iliyokatwa, ile cut ya neck haikuonekana. Ile cut ni very important uisave ionekane jinsi ilivyokuwa imekatwa. Hata mtu ukienda kumsevia unamwambia hii ni nyama ya kondoo ya neck, anaona kweli ni shape ya neck. Kama ni umepewa nyama ya T-bone inaonekana ni T-bone. Ukiikata mtu hajui umempa ni nyama ya kitu gani. Okay, kwenye upande wa fillet you can play with it. Na ndio maana nikasema ni easy part ya kuipika kwa sababu fillet you can cut it like you did, unaweza kuigrill kama ilivyo, unaweza kuikata any size you want, but for the nyama ya kondoo ilikuwa inahitajika tuone portion yake kama ilivyokuwa imekatwa, yani style yake vile vile. Sawa, that's first. Second, mnapokuwa mnapewa task, the first thing tuliwaambia mwanzo tunataka good portion. Portion ni maana yake ni ya chakula cha kumkadiria mtu mmoja. Kwa maana kwamba hata ukiwa unapika, unatayarisha chakula cha mtu mmoja, it will save you time kuliko ukiwa unapika portion ya watu wanne. Obviously itachelewa kuiva. Sawa. Hapa mbele kuna plate mbili. Kuna plate mbili. Hii ni ya Stella, hii ni ya Mwashamba. Nikianza kwako Stella, unahisi umetengeneza chakula ambacho you are confident ni kizuri?
Ndio.
Sababu?
Kiko well balanced kwenye protein na carbohydrates ambazo ni one of the main ingredients au vyakula muhimu ambavyo tunatakiwa tule kwa ajili ya kuimarisha afya. Pia nimepresent vizuri na vimeiva vizuri.
Mwashamba,
Nimepika chakula sahihi kwa sababu hapo kwenye roast hiyo ya nyama ya kondoo nimeweka na veji kidogo, halafu na huku kwenye akampani yake nikaweka na ka coconut kidogo kuleta testi, nikaona vinaendana.
Nyie wawili sahani zenu haziko hapa mbele. Moja moja, tukianza na Grace, unahisi sahani yako, portion yako na jinsi ulivyotayarisha chakula chako ulikuwa uko sahihi na maelekezo uliyopatiwa? Rukia? Okay. Hizi plate tunaziona hapa mbele, nyinyi mmefuzu kwenda kwenye next round. Grace na Rukia ndio mmefika mwisho wa mashindano haya ya Mkali wa Jiko season 2. Jitihada inahitajika kwa wale ambao wanaendelea kwa next stage, lakini pia we want to see more creativity than this. This is a good start, but it's not perfect. So msione kama leo mmepita kwenye hii round mkaona kwamba okay, we are good to go. No, bado mnahitaji more improvement. Sawa? Na kwa nyinyi ambao mnaaga leo mashindano, nafasi iko wazi kwenu kwa ajili ya kujiunga kwa season 3, lakini pia vile ambavyo vimewafelisha this season mkavifanyie kazi, muimarishe jitihada ya matumizi ya muda na matumizi ya mahitaji. Sawa?
Yaani kwanza walivyoanza karibia wote walikuwa na tension. Na hata walivyoanza kwenda gengeni pale kuchukua vitu ulikuwa unaona wana tension. Kuna ambao walichukua vitu mpaka nikashangaa, nikasema wanapikia familia nzima leo.
Kwenye criteria tulizoweka, mojawapo ilikuwa ni arrangement, jinsi unavyoliandaa jiko lako. Usafi wako kwanza, space yako ile ya kufanyia kazi unaitumia vipi, lakini kama kila siku ninavyowaambia, you clean as you go, vile ambavyo utumia unavitoa na viweka kando. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwa unakiangalia kwenye meza ni kwamba usafi, mazingira gani anajitayarishia wakati wa kupika. Na naweza kusema katika group ya leo kama washiriki wawili ndio wameniimpress zaidi kwenye upande huo. Walikuwa wako very neat, very clean.
Naamini hapa kila mtu anayekuja kwenye mashindano anajua kupika. Kwa mimi worry yangu ilikuwa ni muda. Kwa hiyo maana kila saa nilikuwa nauliza jamani, time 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 time, kwa sababu kubalance mambo. Unajua nyumbani tunakuwa tuna ile flexibility ya kufanya unachotaka, lakini ukija kwenye mashindano ni lazima kujua kubalance muda wako. Kwa challenge kubwa ilikuwa ni kubalance muda, na namshukuru Mungu niliweza kuplate kwa wakati na namshukuru Mungu nimepita.
Task ya leo nilivyoipokea ilikuwa sio rahisi, kwa sababu yani ni kitu ambacho hujakipanga wewe, tofauti kitu ambacho unafikiria kichwani na kitu ambacho unakikuta tu. Kwa hiyo kuna ugumu fulani wa kuanza kufikiri upike nini haraka haraka, ikiende na kampani gani haraka haraka. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo, lakini namshukuru Mungu nimeweza kupambana, nimekamilisha.
Nilikuja kwa ajili ya ushindani, lakini imetokea ambavyo sivyo. Hapa najua kwamba nimefeli, lakini season nyingine naamini kwamba nitashinda. Pia nitajirekebisha kwa kile nilichokikosea.
Nilipoenda gengeni nilipata nyama ya kondoo na viazi. Kwa hiyo nilivyopata nikaingia jikoni, nikaanza kupika, ila kutokana tumekwenda na muda na uharaka nikajikuta nimefanya, lakini kwa kuogopa kuonja kidogo chumvi ikawa imetokeza kidogo.
Well, ya future siyajui, lakini nitaongeza jitihada zangu, nitaendelea kusoma, nitaendelea kuangalia tutorials, ni namna gani naweza nikawafurahisha majudges, na hatimaye Mungu akijalia nitoke Mkali wa Jiko season 2.
Lakini kitu kikubwa ni kuongeza jitihada na umakini na spidi na kufanya kitu kizuri zaidi.
Na mtazamaji wa Mkali wa Jiko msimu wa pili, hivi ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele kwenye mchakato huu mzima wa kumsaka mkali wa jiko. Mtu mwingine akajiuliza, watu mbona wamevaa apron tofauti tofauti, mwingine kavaa imeandikwa Azam White Flour Africa Number One Choice. Hawa wanawakilisha unga bora kabisa wa Azam ambao unaweza kutumia kwa kupika chapati, donuts na vitu vingine vya nyumbani kwa matumizi ya vitafunwa na vitu kama hivyo. Lakini hawa wamevaa zimeandikwa Oryx Energies. Hawa ni wasambazaji na wauzaji wa gesi pamoja na mitungi yake. Kwa hiyo kwa mahitaji ya nyumbani na matumizi ya nyumbani unaweza kutumia mtungi wa Oryx kwenye ili kupata gesi yenye ubora zaidi na kwa matumizi ya nyumbani. Mtazamaji wa Mkali wa Jiko, nikushukuru sana ambaye umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukishuhudia mchakato mzima wa kumpata mkali wa jiko katika grupu hili namba 4. Rukia pamoja na Grace wao wameweza kuishia katika hatua hii, lakini matumaini yangu kwamba mmejifunza na hata wakati mwingine pia mtarejea tena kujiunga na Mkali wa Jiko kuanzia season ya 3, si ndio?
Sana. Ndio.
Kwa hiyo safari bado ni ndefu, usijisikie vibaya kuishia hapa, lakini hata wakati mwingine jitokeze tena, sawa?
Haina.
Wakati huo Mwashamba pamoja na Stella wao wanaendelea na hatua nyingine ya Mkali wa Jiko. Na kwa upande wake Mwashamba pamoja na Stella wao nadhani watakuwa wamepata somo katika episode iliyopita walipoenda Paparoti kule, ambapo sehemu wanaweza kujipatia kinywaji, juisi, chakula. Waliweza kusikiliza ile semina kwa uzuri na hatimaye leo wameweza kuitumia hapa na wakaweza kushinda katika hatua hii ya grupu namba 4. Lakini pia mwanzoni pale tulienda pale gengeni wakachukua mazaga yote pale. Yale mazaga unaweza ukayapata Masaki au Mall ama Oyster Bay kwa jamaa wanaitwa Simply Fresh Supermarket, ambao hawa wanafahamika kwa uzuri kabisa wa vegetables na fresh fruit unaweza kuzipata katika eneo hilo la Fresh Supermarket. Lakini pia vyombo ambavyo walitumia kuserve chakula, kupresent kile chakula chao, unaweza kuvipata Luminac. Hawa jamaa ni wasambazaji wa vyombo hodari, na ndio maana sisi Mkali wa Jiko msimu huu tumeamua kuvitumia kwa sababu ndivyo vyenye ubora kwa sasa hivi. Lakini pia unaweza kuwa na jambo lako unataka lifike mjini, watu wengi walifahamu kwa uzuri zaidi. Kuna jamaa wanaitwa Delfina Promotion Limited, wanabandika stickers, matangazo yote hawa jamaa wanayafanya. Kwa hiyo unaweza kuwafuata Delfina wakaweza kulisogeza jambo lako mjini na mambo yako yakawa yanafahamika kwa uzuri na yakapata watu wengi zaidi. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane wakati mwingine tukiendelea na mchakato mzima wa kumsaka Mkali wa Jiko Season 2.